Kwa nini tunabaki hivyo? Tumepata kale kaakili kwamba ukifanya kazi nzuri kwa kuuza karanga hizi utatoka tu, utatoka tu. No, mimi nina baraka, alafu ninaanza kuuza karanga hizi, karanga za kupitisha hivi nauza. Nikiuza zile karanga za kuuza nitabarikiwa, sitabarikiwa? Lakini kwenye utele nitafika kwenye utele. Kama una karanga hapa hapa upike vitumbua, maana yake ukipata shilingi 10,000 hapa za korosho 20,000 zimekuwa 30 kwa kazi hii na ile na ile. Si nafikiri kazi kadogo Mungu atafanya mazingaombwe, uwe na utele. Utele unakuja na makampuni mengi, uwe na hapa na pale na pale. Yale unayoyakusanya mapato yanafanya wewe ufike kwenye utele. Ni kweli kuuza karanga unabarikiwa, lakini hutafikia kwenye utele. Biblia inasema chochote, sio kimoja, chochote ukigusa hapa, ukigusa pale, ukigusa, uwe na kazi nyingi. Kazi hii itaongeza hapa, kazi hii itaongeza hapa. Biblia inasema chochote. Kwa nini kama chochote? Kwa nini unashika kitu moja? Si nataka utele kwa kakitu kamoja, yaani kautele kwa kusuka, unasuka alafu nataka utele. Mungu alisema atabariki, kweli anakubariki. Kula utakula na kuvaa utavaa.